Hey guys, karibuni katika channel yangu Mshana The Blacksmith. Please, please jamani, subscribe tufikie mbele, niweze kuwa na nione support yenu, tuweze kujua kabisa tunaweza tukaendelea kufanya hichi kitu vizuri. Umeona, tunasapotiana. Hii nipo Marekani kama mnavyoona nje kule California, San Jose, nipo San Jose. Naweza kusema San Jose, but San Jose of course. So taenda Goodwill. Kuna store ile pale mbele inaitwa Goodwill kama utaiona. Pale wanauza second hand vitu second hand vya mtu, sijui second hand ni mtumba, sijui ni nini, mtumba wa Kimarekani. Sasa sijui utakuwa shilingi ngapi huo, expensive utakuwa. Kwa taangalia angalia vitu tutavyovipata vizuri, sababu ukisikia second hand huko inamaanisha kama ndo second hand maana yake vitu vibaya. Kwa nitaenda tutatembea wote of course kama tunavyofanya, taangalia, muone, mtajua shilingi ngapi. Yeah, muone na store zilivyo huku, maduka, muangalie parking, kila kitu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo twende. Haya, huko ndo Goodwill tunaenda. Ndo Goodwill. Naona Goodwill juu pale. Hizo parking, watu wamepaki gari zao. There we go.
Should I get some?
You like it?
It's kind of cool, yeah.
Suppose your stuff, right?
Yeah.
Ile kama nakuwekea vitu ndani.
It's $30. It's not bad.
Kama kabati fulani hivi.
Wow, what a cool chair.
Wow, kochi zuri hilo.
Cool. How much do they sell it for?
Kochi zuri. Si shilingi ngapi?
30. You bastard. It's like for a kid or a cat.
Dola 30.
Oh my gosh, it turns.
Yeah, I know.
There you go, Max.
Kwa hiyo hizi ndio nguo tuseme za this is second hand things, right?
Yeah.
Kwa hizi ni nguo za mtumba zote. Kila kitu tunachokiona huku tunachokionyesha ni cha mtumba kishatumika. Lakini ndio hivyo, second hand huko huwezi ukajua kama ni second hand. Watu wanavaa nguo bei rahisi. Watu wengi wa Marekani wanapenda kuja Goodwill kununua second hand because vitu ukienda kununua dukani kwa kawaida vinaweza vikawa very expensive. Unaona, they are very expensive. Alafu pia inawezekana quality pia second hand quality yake ni nzuri. Kuna kama
That's pretty.
Yeah. So like hii hapa ni dola 7. Dola 7. Nguo za wanawake hizi. Za bibie wanawake. Hii hapa ni dola 7. Hii hapa. Hizo zote na mtumba jamani. Nyingi dola 7. Sema unavyokuwa cheap. Go cheap dola 7 unakuta nyingi. Hizi dola 6 kama hivi. Unaona? 6. Dola 7. Kwa hiyo mtumba mzuri tu. Dola 7. Dola 9. Hii dola 9 ipoje? Aha. Dola 9. Nirudishie hapa. Nyingi kama hivi dola 6.
Everything is individual. So therefore that's why you should spend the time looking through every single thing because everything's individual.
Ah, umeona?
There's not one thing that's going to be repeated unless it's your
Nyingi zi dola 7, dola 6. Nyingine naweza zikawa zisiwe interesting. Naona huku nyingi nguo za wanawake, sijui ni upande huu, hizi upande huu nyingi ni nguo za wanawake hizi.
Excuse me.
Okay,
That's cool.
that one.
Yeah, look at the sleeves. The sleeves look cool.
Wow, so beautiful. How much is this?
7.39.
Dola 7. Dola 7. So beautiful.
I used to love this song a long time ago.
Those are so interesting na zingine. Hizi dola.
Has dogs.
Wow. This is $3.
3.99.
I don't understand. Like 1 feet only.
Really nice.
Umeona jacket ilivyokuwa zuri, dola 9. Hizi huku naona sasa kidogo nzuri. Kama hii hapo sema naichukua
Nice and soft. Ooh, it's very soft.
kwa dola 10.
Really? It's not Yeah.
Yeah. Yeah, it's very cheap. Bei rahisi kabisa. Zipo nyingi. Jaketi haya. Of course kwa Marekani wengi wanakuja huku kuchukua. Kuna hizi hapa makoti ya suti. Angalia, sijui tuonyeshe. Angalia. Makoti ya suti haya. Kama ile hapa nakuta dola 14. Ta convert kwa Tanzania shilling. Hii ni cheap kwa Marekani. Dola 14. Very cheap. Haya mengi haya. Kama ile hapa lingine dola 11, dola 14, dola 11, ni very cheap. Ukiangalia. Unaona? Na mengine haya makoti makoti yote. Hii dola 13.
That's a nice one.
What? Oh, that one? So beautiful. I like the color.
Yeah.
Ona hata hizi dola 20. Oh, this is expensive one. Dola 22. Ah, this is expensive one. Ah, kidogo hapo ghali. Kwa mfano kama ile hapa nimelipenda hivi. Alivyo. Hii mingi inaonekana wanawake. Dola 14. Hivi ili bei rahisi.
Praying for forgiveness and trying to find an exit out the business. I know the Lord is looking at me, but yet and still it's hard for me to.
Vitu angalia na viatu hapa jamani. Hii ndo Goodwill bado tupo. Angalia viatu shilingi ngapi? Viatu kama hichi hapa kizuri. Dola 8. Hii dola 8. Dola 8 hicho. Kwa bei rahisi. Na vyote. Labda hichi hapa sio kilivyokuwa kizuri. Dola 10.
I like how the brand is called KDE.
So beautiful that one.
You like it?
Uh-huh. Hii dola 6, $6, so cheap.
You have to round up, not round down.
Okay.
Changing everything.
Hii almost ni dola 7. $7. Very cheap. Unaona mnyama ule hapo, mnyama. Mnyama hizi dola 16. $16. Cheap. Ndio maana watu wanapenda kuja huku. Kila mtu kaja na mbwa wake nini, oh, anabeba mbwa. Unajua wazungu bwana anabeba mbwa kwenye kile kibasket. Ya, kwenye kile kibasket na mtu mbwa anamweka kama anamtembeza kama mtoto. Wazungu taweza.
It's beautiful, but it hurts.
Oh, it's small.
It hurts the feet because it's very up.
Oh, it's very up.
Yeah, it hurts the toe.
Inamuumiza, kimesimama sana. Kizuri lakini kimesimama.
But it is beautiful.
Oh, let's go this section.
So where's your shoe?
Raba hapa kali unyamwezi.
What the heck for each toe? See that?
Oh. Oh, raba hii hapa hii. Nyamwezi. Dola 10 ni cheap, ndio maana watu wanakuja Goodwill. Yaani dola 10 ni cheap. Ukienda sehemu nyingine kitu kama hicho unaweza kukuta dola 30. Umeona?
Not 20.
Expensive. 10.
No, it's not. It's 10.79. You have to round up. It's 11.
11. Oh, okay.
Don't round down. Never round down.
Okay, this is $16. Dola 16. 16.
No, it's not. It's 16.49. It's almost 17.
Okay. Umeona kilivyokuwa kimetulia hicho? Cha mtoko kabisa kile.
What does it look like?
Wow, so beautiful.
It's pretty cool.
Hii cha mtoko kabisa yani, lakini dola hiyo hapo. Very cheap.
This
Haya, wale wanaotaka viatu, oh, sema hichi kilivyokaa hichi. Ni $9. Umeona ukivaa hiyo nyama unachoka. Wanahitaji zile. Sasa viatu wanavyoviita. Nyumbani very expensive. Kifano kama hii dola ngapi tumeona hichi? Sasa cheap. Kama viatu vya kiki hivi ndo aya. So kuta dola 16, dola 10, dola ngapi, ni very cheap. Oh.
It's a comfortable shoe. Look.
Wow. You like it?
It's very soft feeling. Yeah, it feels good.
Which one? This one?
Yeah, it feels good when you sit on it.
It's $10. It's cheap.
11.
11? Okay, 11. Let's go. It's okay. Alright.
I like it.
Ooh. Unaweza angalia hapa buti. Unaona buti ilivyokuwa imetulia. Alafu naambiwa hii ni ya mtumba.
No, so ugly.
Unaona ya mtumba. Oh, so ugly, yeah. Oh, mtumba ni dola ngapi? Dola 9. Ah, tamani hata ningechukua hichi. Kipo vizuri sana. Dola 9 tu hichi hapa.
It looks soft on the inside.
Sasa kitu kama hichi, how much will be this on other stores?
Well, how much is it here?
This is 9. Here's 9.
Is it 9?
Yeah.
All right, it's 9.
Yeah. This is 9.
This in a regular store, I don't know what the brand is. Just based on like the toughness and material of it, it's probably 50.
Maybe dola 50 unaambiwa kwa store nyingine. Dola 50 ananiambia hapa for the information. Kiatu kama hichi. Kwa hiyo dola kama hichi ukipata kwa dola 9, how much dollar umesave hapo? Karibu dola 40 nzima umesave. Kwa maana watu wanakuja huko. And this one so cool. Umeona hichi kiatu?
You like all the stuff I like.
Umeona hivyo kiatu kilivyotulia? Sasa hichi ni dola 11 almost 12. Dola 11 mpaka 12.
In a regular store, probably 40, 35 or 40.
This is almost dola 40. Na kile kiatu dola 40 unanunua hichi. Umeona kilivyotulia? Mnyama hizo. Kina zipu hapa nyuma.
It looks nice.
Sandals hizi hapa. Nzuri kabisa. Kivaa viatu kama hivyo huwezi mtu kujua kama umenunua second hand. Kabisa. Angalia oh wow. Wow. Unaona mnyama hizo?
You like it? I like it too.
Wow. Unaona kiatu kama hicho alafu naambiwa ni second hand. Unaona ninachomaanishia second hand huko haimaanishi kuwa second hand basi ndio kiatu tena au nguo, vitu vinavyouzwa vya kawaida.
This is the shoe I saw last time.
Umeona hichi ilivyokuwa kinauzwa?
That's the shoe I saw last time.
Dola 10.
I thought it was cool.
Oh my god. Dola 11 tuseme, sababu dola 10 kwa approximate ile 0.7 na kwa dola 11 hicho.
It's comfortable too.
Kizuri, huwezi kujua mtu kama amenunua second hand. Nani atajua kwanza kilivyotulia hivyo? Kama kipya. Dola hizo cheap.
Ukiconvert utaona sio cheap, usiconvert kwa pesa ya Tanzania sababu ya, lakini hicho ni very cheap kwa watu tunaoishi huku Marekani.
Look at the shiny. You see the shiny shoe?
Oh wow. This is very beautiful so. Lakini vya kitoto sana hivi. Ah. Oh, wow. We go this section? You wanna go this section?
Yeah.
Haya, section hii hapa wanyamwezi wamejaa hapa. Wanyamwezi wa kutosha kuanzia juu mpaka chini. Wajichagulia hapo kiatu gani tuende nacho, alafu comment. Comment hapo kuna kiatu wala mshana hapo nimekiona. Nimekubali, wewe niambie.
A little too tight. It's nice though.
Vya wanawake pia vipo vikali.
Oh. You see it around
Bwana. Oh, that's so beautiful.
Mm-hmm. It's very beautiful. I like the colors.
Unaona? Kiatu kizuri $8 tu, approximately $9. $9 or 8.
Yeah, 9.
Ah. Kama mfano kama hichi hapo. So beautiful. Okay. Viatu vizuri. Se hata kwa wale wanaoishi huko Marekani, nahisi wanajua, mjoeni sana kununua vitu second hand huku Goodwill. Very vizuri, vitu vipo vizuri, cheap. Hauna haja kwenda kununua vitu store kubwa, angalia kitu kama hichi kimetulia. Kiatu cha kuendea kazini kabisa hichi. Umeona huyu hapa mnyama huyu. Oh my God, hichi kiatu kama hichi kwa Tanzania hichi. Kiachana hata Marekani. Hichi ukienda huko kwa Marekani, ukienda store zingine unaweza kukuta hata $60, $70 hicho kiatu. Lakini hapa sijajua shilingi ngapi, hawajaweka bei, lakini probably, oh, hii hapa $10, approximately $11. Sasa hichi ukienda store nyingine almost ni pesa nyingi sana. Au nataka tumuulize wife. How much will be this in other stores?
What's the brand?
This is $10.
What's the, oh, Anloft? Maybe like 75.
Oh my God, almost $75 mpaka $80 tunaweza kusema. Store zingine ambazo sio second hand, ambazo sio Goodwill. Sasa hapa unapata kwa $10. Kiasi gani una save? Piga hesabu mwenyewe. Ndio maana watu mnasuggestiwa sana kuja kununua vitu huku Goodwill. Viatu vya baridi ili jeje. Sehemu za baridi na jeje zuri sana. Lakini inaonekana kama la kike fulani. Let's see this section.
Want me to follow you?
Oh, njumu jamani hapa.
Oh, yep, go ahead.
Hii njumu dola ngapi? Ah, njumu. Njumu.
What's the price? I don't see the price.
You see here. Look inside. Hiyo njumu sijui dola ngapi hiyo? Kali.
Really? For Nike? It's $4.60.
Like $4. That's so cheap. So huku wanavyouza socks wanauza kwa pamoja. Kimfano kama hizi hapa zinauzwa kwa pamoja. Sio socks moja moja. Hizi umeona hapa dola 6.
That's what I don't understand about Tanzania. Why do they only sell one pair of socks?
Yeah, Tanzania they sell only one pair, pair moja.
Why one? Why one?
Huku unauzwa kwa pamoja zote unaenda kuvaa nyumbani. Umeona? Zote hizo. Unapewa kwa $6 unaenda zako kuvaa nyumbani. Hapo kwa pesa za Tanzania shilingi hapo kama seme 10,000 hivi au 10,000 na kuvaa nyumbani.
These are like little kid stuff. Probably still.
Store kubwa. Alafu unavyopenda mimi Marekani kitu kimoja, kila mtu utamuona kwenye masto yao. Kila mtu utamuona. Different race, Wachina, wazungu wenyewe, Wahindi, Weusi, yani raha sana nchi, ndio mimi nachokipenda. So, mimi napenda nchi ipo hivyo. Yani una enjoy, unajisi wewe ni mmoja kwenye nchi, yani ujisikie nchi ya wazungu peke yake au ya nini peke yake au Wahindi peke yake. Kama ukienda China unakuta Wachina tu, ukienda Uarabuni unakuta Waarabu tu wamejaa.
Look at those boots.
Wow.
Those are cool.
So cute. Unakuta Waarabu tu wamejaa nchi za Kiarabu, yani wewe mpaka unajisikia hey, jamani, mbona mimi naonekana peke yangu mtu mweusi huku nini? Lakini Marekani hata Europe napo kwa hivyo. So beautiful this one. Ni dola 8. Ikiwa dola 8. Majinzi haya, sijui nataka tuangalie majinzi, sijui tusiangalie. Kifano. Ndio hivyo Marekani kila mtu unamkuta kama hivyo Wachina unaona nini? Kila mtu. Hapo Wachina wengi wanakuja Marekani wanaletwa kwa ajili ya masuala ya IT, Wachina, Wahindi wanaletwa sana Marekani.
This is all the merchandise stuff, not clothes.
Oh, wow.
So you can find many things.
Wow. Wachina wanaletwa sana, wanakuja wanalipiwa, wanakuja kwa visa zile za kazi.
Look at the bird.
Wow, so beautiful. Marekani sana kuna makampuni masuala ya IT sana, kwa hiyo unakuta kama unajua IT ukaomba kakazi ukawa upo fit sana, wanakulipia kila kitu, visa wanakuleta huku, unaishi, unaanza maisha yako, afu unakuwa na maisha mazuri, unapanda haraka haraka Atlanta, unapanda haraka haraka sababu watu wa IT wanalipwa pesa nzuri sana, inaonekana.
$3.69.
Unaona kama Wachina wanakuta wanalipwa pesa nzuri sana, wana nyumba kali, sehemu za expensive, unaweza kukuta na nyumba milioni 1 dola, wanamiliki gari kali za Tesla. Gari za Tesla ni gari expensive sana.
This is what your country needs. Your country needs this shit.
Wow, it's like a coach and then inside you can put your stuff.
Yeah.
Unaona kama coach nje, ndani unaweka vitu vyako. Unaona? Haya. Socks hizi zinauziwa zote zote.
Lots of socks.
Socks zote hizi kama hivi. Umeona hizi? Umeona kwa nyingi hizi? Zote unauziwa kwa pamoja hizo. Usiwe pair moja, unauziwa kwa pamoja hizi dola 5. Unauziwa kwa pamoja zote. Wewe tu. Ndio uzuri wa Marekani, unakuuzia kwa pamoja. Sipendi sana kuuza vitu rejareja, wanauza kwa jumla sana vitu vyao. Kwa hiyo hivyo wanaongea, wanakulipia kila kitu ukiwa unajua IT. IT, watu wengi wa IT wanalipa, wanafanya, wanatajirika sana huko nchi.
How cool that is.
Haimaanishi lakini watu wa IT peke yake. Kila mtu unaweza kutajirika sana. Lakini IT kama upo vizuri kwenye IT, kija Marekani ukatafuta visa ya kazi, kwa makampuni mengi yanawataka watu wa IT. Ndio maana unakuta hata watu wa Asia wamekuja kwa njia ya kazi. Wengi wengi watu wa Asia waliofika Marekani wamefika kwa njia ya kazi. Hivi vitabu wanafika kwa njia ya kazi, wanalipiwa visa, kila kitu. Soft cover.
See, the most expensive book is $2.29, and the lowest price is $1.79.
Oh, the lowest is $1.
That's what everybody can read here.
Kwa dola hapo vitabu hapa, anaambia mke wangu kila mtu anaweza ka-afford kununua kitabu.
Can afford books.
Kitabu expensive ni dola 2, cheap ni dola 1. Unaona sasa dola 1 sio kitu. Kila mtu anaweza kanunua kitabu, unajisomea. Oh, this is so cool. I like it.
Yeah, it's to like hold your things or whatever.
Hii kwa ajili ya kuweka vitu.
That's really cool.
Kuweka vitu nyumbani, vitu kama vimekaa ovyo.
Regular, it's about 15 to 20, maybe more.
So beautiful. I like it.
Me too. Cheap, actually. It's not expensive.
It's very cheap. Oh, okay, mbona Wachina wapo kibao huko.
You can find many things.
Faith, family, friend. I like it.
Oh, that's cool.
Bendera ya Marekani kule mbele. Huku bwana, kuona bendera ya Marekani kila sehemu ni kitu cha kawaida. Sio bendera cha kawaida, wanajifeel proud na nchi yao sana watu. Na ni vizuri kwa sababu nchi yenyewe
A tree.
wametengeneza kwa muda mrefu sana mpaka kufikia hapa. Kila mmoja ana dream kuishi hapa. Kwa hiyo vizuri tu kuwa proud na nchi. There is a bags, there is backpack.
There's a backpack here. Mabegi haya. Mabegi. Mabegi ilivyokuwa kali hivi. How much is this? Oh, dola 17. Dola 17 ile begi kali kabisa.
Like luggage.
Walibeba. Mabegi kama ile hapa unyama. How much is this one? Mabegi.
This is an exercise thing.
Oh, the exercise?
You put it in between your legs and you make the thighs go together.
Oh.
Uh-huh, like that.
How much is this? Haiko.
Let's see. $4.69.
Umeona vilivyokuwa bei rahisi huku Florida. Hata ile begi shilingi ngapi sijui ile. Begi zuri, alafu lipo vizuri tu. Unaweza kukuta dola 20, dola 17, dola 15, yani cheap namna hiyo.
See.
Oh. Fuck. Maana nataka kukaa jamani. Hivi vitu vya mazoezi nataka kununua nyumbani kidogo. Wazee wa
This is like what my stepmom has.
oh.
And you open it and it'll keep things hot or cold.
Oh, yeah, I saw it from yesterday.
See?
Ah, mafeni.
Are they aware of the music?
Hmm? Me? Mm-hmm. So beautiful. Let's
Did you see?
oh.
You just go by so fast, but that was a rice cooker.
Because someone was close. Ah, basi tunaondoka bwana Goodwill, tushamaliza. Tumenunua vitu kidogo kadhaa tu, sio vingi. Hapo tuna sepa zetu. Naniona kweli. Sepa zetu sasa hivi. This is America for you guys. I wonder if you can see. Sijui kama mnaona, kama mtaona jinsi gani naambia hii nchi ni hatari. Ni safi saa zote, barabara zimetulia, unyamwezi. Naona. Ah bwana, kwaherini. Asanteni kwa kuwa na mimi, kutembea na mimi Goodwill. Natoka Goodwill, asanteni. Almost ile nyumba pale ilokaa pale nahisi milioni 1 dola mpaka milioni 2. Nyumba ghali sana hizo. Inawezekana zaidi, inawezekana hizo imekadiria. Sababu ipo barabarani, ipo karibu na maeneo kama yani expensive. Kwa hiyo subiri ondoke bwana. Jamani, subscribe please, comment, like. Bye guys.